Kwa hiyo ukizungumzia upande wa serikali, kwa kweli ni vigumu sana kuunda mfumo wote au kuleta mfumo wote ambao utamfanya mdogo awe na hofu. Na njia mojawapo ya kuhakikisha hivyo ni kuwa na serikali tatu. Serikali ya Zanzibar yenye madaraka kamili, na serikali ya Tanganyika yenye madaraka kamili. Sawa. Lakini sasa kwa kuwa sisi sote ni ndugu, asili yetu ni moja, tuwe na kitu kingine ambacho kitaendelea kutuunganisha. Kitu gani hicho? Ni serikali ya muungano. Sasa kazi kubwa ambayo inabaki ni kugawana madaraka. Serikali ya muungano inafanya nini? Madaraka yake ni yapi? Na hii serikali mbili za nchi zinafanya nini? Madaraka yake ni nini? Lakini pa kuanzia ni kwamba madaraka kwanza yaende kwenye hizo nchi mbili. Halafu sasa madaraka ya kuunganisha, kusaidia umoja uendelee, ndio yanakuwa madaraka ya serikali ya tatu. Huwa nashangaa sana nisikia kauli za watu wanasema, kwa mfano, serikali tatu zitaua muungano. Kwa nini? Kama muungano utakufa, hautakufa kutokana na serikali tatu. Utakufa kutokana na watu wenye tamaa wa binafsi ambao hawajali maslahi ya wananchi wote kwa ujumla.